Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye tumeweza kushuhudia mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC umeweza kumalizika mara baada ya timu zote 16 ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC kucheza michezo 15. Kwa upande mwingine, performance ya timu kwa sasa na ligi imeweza kuwa ligi nzuri sana. Ukiangalia TFF wameweza kusimamia vizuri mpaka mzunguko huu wa kwanza unamalizika. Kileleni yuko Yanga Sports Club ambaye kwa upande mwingine Yanga ndio timu ambayo imeweza kufanya vizuri katika michezo 15 ya mzunguko wa kwanza, ambapo Yanga ukiangalia imeweza kucheza michezo 15 na imeshinda michezo 12, bila kusahau Yanga wameweza kusare michezo mitatu. Ndio timu ambayo ina alama 39, huku bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi kuu Simba Sports Club yeye ana pointi 31 katika michezo 15 ambayo Simba ameweza kucheza. Basi ifahamike kwa upande mwingine Simba imeweza kupata pointi 31. Kwa hiyo ukiangalia Yanga anaongoza akiwa na pointi 39, huku Simba yeye akiwa na pointi 31. Kwa hiyo kuna tofauti ya pointi 8 hapo, ni gap kubwa sana. Lakini kwa upande wa top scorer ama mfungaji bora mpaka sasa ni Relant Lusajo kutokea Namungo, yeye akiwa amepachika mabao 10, huku George Mpole kutokea Geita Gold yeye akiwa na magoli 7, na Fiston Kalala Mayele wa Yanga yeye pia ana magoli 7, huku Vitalis Mayanga kwa upande wake mchezaji wa Polisi Tanzania ana mabao 6. Lakini kwa upande wa Simba ni Meddie Kagere ambaye ana magoli 5, ambaye ndiye kinara kwa upande wa Simba Sports Club akiwa anakamata nafasi ya 6 katika orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC. Tukiachana na hayo, unajua siku zote namba hazidanganyi. Hichi ndicho kikosi bora cha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwa mujibu wa takwimu za wachezaji ambao wameweza kucheza. Basi hichi ndicho kikosi bora ambacho tutakwenda kukwambia sababu za wachezaji hao kuwepo ndani ya kikosi hiki. Kama kawaida, basi kama unakubaliana nasi, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa Azamu, mshabiki wa Yanga, nenda eneo la kucomment kisha andika unaikubali timu yako kwa asilimia ngapi. Kama ni Simba, sema naikubali Simba kwa asilimia 100. Siku ya leo tunataka tuwajue Simba na Yanga ni wapi wanaojua kucomment zaidi. Ifahamike hichi ndicho kikosi bora cha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Tukienda kuanzia golini kama kawaida ni Aishi Manula. Aishi Manula ndiye golikipa bora katika msimu uliomalizika. Kwa sasa Aishi Manula amecheza michezo 15 yote ya ligi kuu ya NBC na Aishi Manula ana clean sheet 9. Kwa hiyo ndiye golikipa ambaye hajaruhusu nyavu zake kutikiswa mara nyingi. Kwa hiyo Aishi Manula ameingia katika orodha ya kikosi bora akiwa anakamata golini last. Kama kawaida kikosi hiki bora kitakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, moja kati ya mfumo ambao kwa sasa unatumiwa sana na vilabu vingi duniani. Basi ifahamike fullback namba 2 atakwenda kusimama Dickson Mwilu kutokea Kagera Sugar. Dickson Mwilu ukiangalia ana takwimu nyingi sana. Ukiangalia mchezaji ambaye anaanzisha mashambulizi, Dickson Mwilu kwa upande mwingine ndiye fullback wa upande wa kulia mwenye assist nyingi. Dickson Mwilu yeye anaingia katika fullback namba 2 akiwa anacheza Kagera Sugar. Lakini namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe kutokea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika upande wa ubavu wa kushoto. Kwa hiyo Mohamed Hussein yupo katika kikosi hiki na anasimama namba 3, huku namba 4 ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hakika kwa sasa huyu ndiye beki bora katika ligi kuu ya NBC. Ni beki ambaye anajua kupiga tackling, anajua kunusa hatari, anajua kumaki mtu. Kwa hiyo Henock Inonga Baka Varane anasimama nambari 4, lakini namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Hakika ukuta wa klabu ya soka Yanga kwa sasa una nguvu kutokana na Bakari Nondo Mwamnyeto jinsi ambavyo anacheza. Basi kwa upande mwingine Bakari Nondo Mwamnyeto anaipa uhai safu ya ulinzi Yanga. Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye anayekwenda kusimama namba 5, na viungo wawili ambapo ni kama ifuatavyo. Namba 6 ni Jonas Gerard Mkude ambaye performance yake imekuwa nzuri sana anapokuwa uwanjani. Hakika Mkude ni mchezaji ambaye ameweza kuonyesha kiwango bora sana katika mzunguko huu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Na namba 8 ni Khalid Aucho. Khalid Aucho anatokea Yanga Sports Club, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Khalid Aucho kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha anasimama namba 8 katika kikosi bora cha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Na viungo wa juu, viungo washambuliaji ni kama ifuatavyo. Ifahamike nambari 7 ni Roland Lusajo. Roland Lusajo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza kwa magoli akiwa na magoli 10. Ni mchezaji wa Namungo, anaingia katika ubavu wa kushoto wa kikosi bora cha ligi kuu ya NBC. Lakini nambari 10 ni Faisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto, karafu ya soka kutokea Zanzibar. Ni mchezaji ambaye takwimu zake hazidanganyi, ana uwezo mkubwa sana. Lakini nambari 11 ni Tepsi Evans kutokea Azam Football Club. Ni mchezaji ambaye anaongoza kwa assist akiwa na assist 4 katika ligi kuu ya NBC. Kutokana na uwezo huo, Tepsi Evans anaingia katika kikosi bora cha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, huku Fiston Kalala Mayele akienda kusimama stop striker ama mshambuliaji. Mayele ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana anaposimama eneo la kushambulia. Hicho ndicho kikosi bora, huku kocha akiwepo ni kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine El Nabi wa kikosi cha timu ya soka Yanga. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo performance ya Yanga imeweza kufanya vizuri, na ukiangalia kwa upande mwingine hichi ndicho kikosi. Ukiangalia Simba katika kikosi hiki, Simba imeingiza wachezaji wanne. Kwa upande wa Yanga nao wameingiza wachezaji wanne. Kagera Sugar ameingiza mchezaji mmoja. Roland Lusajo ni mchezaji wa Namungo ameweza kuingia katika kikosi hiki, bila kusahau Azamu ameweza kumuingiza Tepsi Evans. Hiki ndicho kikosi bora cha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Bwana, nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako nani anastahili kuwepo katika kikosi hiki. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.